Katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, naomba usiniache, naomba usiniache, uyatakase maisha yangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu, katika jina la Yesu. E Mungu, kuwa pamoja nami, utembee pamoja nami katika jina la Yesu. Hebu ukae, alafu weke mikono yako mbele. Mikono yangu ambayo naiombea siku ya leo ikapate kibali maishani mwangu katika jina la Yesu. Hebu kila mtu aombee mikono yako, ombea mikono yako. Usidharau, ombea mikono hiyo. Ombea tu mikono yako kwa sauti yako. Sauti yako imekuwa chini. Tamkia mikono yako, ombea mikono yako.
Bwana inatakaswa nawe, mikono ikatakaswa nayo Bwana, ili inaposhika kitu Bwana, na kitu kikapone, kitu kikapokea uhai tena kwa mara nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunachukua baraka zote za mikono hii ambapo popote pale zilipokuwa zimekamatwa zikaachiliwe kuanzia sasa. Naamini ya kwamba Bwana zitaachiliwa baraka zako kwenye mikono hii, na mikono hii itafanya kazi na kazi itaonekana kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia ulinzi kwenye mikono hii, naachilia baraka
Ombea tu mikono yako kwa bidii yako. Ombea tu mikono. Usiache kuiombea mikono yako. Ombea tu kwa sauti yako, endelea kuombea mikono yako kwa sauti yako. Endelea tu kuombea mikono yako kwa sauti yako. Ongeza sauti yako kwa ajili ya kuombea mikono yako.
Kila neema ikaonekane kwenye mikono hii. Naomba neema ya baraka, naomba neema ya ulinzi, naomba neema ya uponyaji, naomba neema ya uchumi mpya kwa kupitia mikono hii Bwana, ikaachiliwe, ikaachiliwe Bwana, mikono hii mfalme mfalme, kile atakachogusa kikapokee nguvu, kile atakachogusa kikapokee uponyaji, kile.
Jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema kwenye hiyo mikono, watu wao wakapate kufunguliwa mikono ya ndani. Mawasiliano yaliyoharibiwa na adui, hayo mawasiliano naenda kurejesha ndani ya ufahamu wako na akili yako pia, na zile kumbukumbu ambazo adui ameziiba, Bwana anaenda kurejesha hizo kumbukumbu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikajae kwako katika jina la Yesu. Naenda kukutamkia neno sasa hivyo hivyo, ukiwa umenyanyua mikono yako, nataka nikutamkia kwamba ni wiki ambayo Mungu atapandisha kiwango chako cha imani na adui yako ataenda kuangushwa mbele yako sasa. Kila adui anayefuatilia maisha yako duniani zitashughulika, lakini kwenye ulimwengu wa roho Bwana anaenda kuangusha adui wote wote, maana wana tabia ya kujificha kwenye ulimwengu wa roho wakati wamelala. Wanaharibu mipango yako wakati umelala. Kwa hiyo unapoota unakimbizwa au ni adui kwenye ulimwengu wa roho.